Come, guy. Wow.
Hana shida nti.
Ah. Sasa kwenda nao shilingi ngapi?
500.
Eh?
500.
Aha.
Hana shida mkoo.
Uko huku kesho asubuhi, asubuhi, asubuhi. Ndo tumefika tu. Niaje, niaje, niaje watu wangu. Hope mko poa. Another beautiful day maze. Na niko hapa by the beach. Niko hoteli fulani inaitwa Sun and Sand Beach Resort. Sijawahi kuwa hapa. First time hapa. Nimepigwa ka surprise na the wife and it's brilliant. Thank you baby. So niko hapa hivi na nimetoka asubuhi maze. Unaweza cheki niko alone. Niko alone kwa hii beach. Na sasa ni 7. Watu bado wamelala, watu wako holiday mood. Mimi niko hapa na wapigia positivity maze kwa sababu nawapenda that much maze. Thank you for all the subscription. Thank you for the followers. Thank you for the likes, the comments, the sharing. Tuna appreciate sana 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 and you make it all worthwhile. Yeah. So niko hapa hivi kwa beach by myself. Lakini hapa kwa beach pia kuna wasee fulani maze. Kuna tu vijana, wazee. Wazee wako hapa mapema, mapema. When nilikam niliwapata. Walikuwa wako hapa hivi kwa maji na tugunia. Ni kama wanapick vitu maze. Na nikabonga nao nikauliza nini hizi mnapick? Sema wanapick ma shells nini? Wanapick vitu mob, eh? Na it's amazing. Na nikamwambia wanakuja saa ngapi? Wakasema senye tu light inaanza kutokea wanakuanga wako hapa hivi wanaanza kuzipick, eh? Sasa nikauliza mzae fulani, na hizi vitu mkizipick, what's the return? Mnauza mob ama nini? Na hapa akasema hizi vitu on a good day unaweza make hata thao, thao mbili. Ukipata ma tourist wenye wako interested kuzibuy, you can sell quite a lot. Na ama vijana wakisema wana pick saa hizi juu wako holiday, juu itawasaidia shule zikifunga maze. Shule zikifunguliwa itawasaidia kulipa fees. And for me, huge lesson. Kuna saying fulani nasemanga the early bird catches the worm. Si uisema tu, but mazee iko na meaning mbaya. Ase wamenionyesha meaning ya the early bird catches the worm. As in ase wanajitoleanga kupika hizi vitu asubuhi na mapema. Hizi macowrie shells na nini nini wanazipik mapema ndo waweze kuziuza later on. Na wanasema maji ikienda zaidi the more people watakuja wazipik. Na unajua watu kama sisi tutapik tu tuende tuziweke kwa hao. Hao iko na value zaidi kwao. But what is my lesson today? That the early bird catches the worm. That ukitaka kitu mazee, anza mapema. Siku hizi tunasemanga mapema ndio best. Hasa ni prime example ya mapema ndio best. They wake up early, they come. The moment ka light kanatokea wanaanza kupick hizi vitu. Wanaanza kuzipick from around huku light hutokea mapema. By around 5:30 light huko imetokea. By around 5:30 wanaanza kupick, wanapick, wanapick. By the time inafika 7 senye wasee wanaamka wanaanza kuja, hao washazipick, washazi clean, mas after after wanaanza kuziuza kwa matourist nini nini. But hiyo kuamka mapema ndio trick. Lazima uamke mapema juu pia ni wengi. There are so many collecting these things. So hao wanakuja mapema wanazicollect maze. Huge lesson, huge, huge lesson for me. Mapema ndio best. And it applies to everything in life maze. Usipotoka home mapema kama unaishi nai utashikana na jam.
Jam itakumess, itakuanzisha tu siku vibaya. Utafika job umechelewa, mdosi anasema umechelewa nini nini. So lazima utoke mapema. Na kuna kuanga tu na ma windows kwa traffic. Kuna kuanga na windows. Wanasema kutoka 6:30 umechelewa. Kutoka 6:25 barabara ni smooth. So take advantage, toka kwa hiyo window ya 6:25 ndio usishikane na jam. Vitu kaa hizo maze. Mapema ndio nini? Ndio best. Ukikaa uko na biashara ya duka maze, kila mtu ana duka maze. Lakini ukiamka mapema, wewe ndio utapata wale macustomers wa mapema. Na watakuaminia juu watajua huyu msee hukuja mapema. Watakuwa wanakuja hapo kwako mapema, wanakaa wanafanya nini? Wanabuy juu wanajua utawaangusha. So you make the early money, ama vipi? Yeah, it applies to everything in life maze. Everything in life. Hata kukam kwa holiday, kitu kaa kukam kwa holiday. Wanasemanga book mapema. Na inakuanga story saa ingine wasee wanafikirianga ni marketing tactic ndo wasee wa book mapema. Book mapema juu kuna holiday fulani tuliwahi jaribu kubook maze. Tulidilidali, tukadilidali, tukadilidali. By the time tulisema haya wacha tu book, ilikuwa ishaenda. Wakasema fully booked. Na ili sound weird fully booked, but ilikuwa fully booked. Hakuna msee mwingine angewahi angejoin hiyo holiday, hiyo package tena juu zilikuwa zimeenda zote. Juu sasa walianza kubook nini? Kubook mapema. So kwa kila kitu kwa life, mapema ndio best. Ukikuwa pale boarding school unaamshanga mapema 5 mwende preps kwa nini? Sababu hiyo time brain yako imetoka kurest, utashikashika maze. So hiyo kuamsha mapema inakusaidia tu wewe ukuwe na mind fresh senye unasoma, ndo hata hizo za kusoma saa 8 hizo tu za kuadisia, lakini asubuhi ndo ile core ya kusoma maze. Ya usiku usiniulize. Juu wasee wanakuwa washachoka, so sijui kwa nini wanarudishanga preps tena mpaka saa 3. Just my thinking. But that's basically my positivity message for the day maze. Mapema ndio best. Amka mapema, fanya mambo yako. Hata ukiwa job pale hivyo, wasee wengi wanasemanga I'm a morning person. I'm a morning person. Hao ni wasee wa corporate wanakuanga na hizo majargon. I'm a morning person. Morning person inamaanisha huyu msee, Yeye ni msee wa kufanya vitu asubuhi na mapema. Akiingia job mapema, afanye fanye mavitu nini. By the time inafika 10 senye anaanza kuinteract na macolleague, yeye ashafanya majob most juu alijipanga mapema maze. Akafanya sababu anajua ikifika 10 ni ma meeting nini nini, mdosi anakuita pale nini, ma visitors kwa ofisi nini. So uko all over the place. Lakini kuja morning unajifanyia vitu zako, the rest of the day inakuwa easier. Hizo ni a few examples of mapema ndio best, but nime take hiyo kitu kutoka kwa wasi wenye wako hapa hivi wanaokota macowrie shells. Wase interesting sana. Na nimwambia mpaka kuna watoi pale hivyo wanakaa mkuokota, sijui kama mnaweza waona. Kuna watoi pale nyuma, wanakaa mkuokota pia. Kuna wazai huku mbele, kuna watu wengine pale mbele na mabuda wawili. It's very very interesting how early they are to pick these things. Na customers jua inatoka 5. It's very crazy and hot. Anyway, ngoja ni enjoy ka holiday kama mine. Thank you baby for this. Na nyinyi mazee, mjue mapema ndio best. Ama vipi? Hiyo ndo positivity message ya leo. Positivity wear imefika Mombasani maze, na tumeletea mtu mmoja huku hivi Costo, top yake aliitishanga. Kudos to my boy Ali mazee, nashukuru sana for the support mazee. I hope pia utaget merchandise yako ya positivity wear, na wewe tuliwa show portion of what we get, tunaenda pia tunasaidia watu wengine kwa society in a very small way. Ama vipi? Hapo ndo nakafunga. God our bless. Mapema ndio best. Tupatane on the next one. Positivity ha! Always. Basi nikafunga basi. Am vipi? Yeah. Hiyo kazi shilingi ngapi? Ha.